Naam, haya ni masala ya kipumbavu, kwa hiyo msijishughulishe nayo. Haya ni masala ya kipumbavu, msijishughulishe nayo, na wala huyu mtu wenyewe anaosema maneno hana akili. Sikwambii masala ya elimu, hata akili hana. Uislamu unakamilika kwa mtu akisema tu ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Uislamu wa mtu umesha kamilika akisema hivyo, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Na ndilo neno ambalo watu wanatokea kwenye ukafiri wanaingilia kwenye Uislamu. Kama lingekuwa lina kugawanyika na liwe na mipaka, sijui hii ubuhia, sijui hii nini nini, basi watu wasingekubaliwa Uislamu wao ila kwa kutamka hizo tauhidi zote. Sasa ni wapi ulikokuta kwamba mtu hawezi toka kwenye Ukristo kuwa kwenye Uislamu ila mpaka atamke hiyo la ilaha illa Allah kwa tauhidi zote nne, vigawanyo vyake? Hakuna cha kigawanyo cha tauhidi hapa. Kwanza hiyo ushasema ni tauhidi, sawa? Ushasema ni tauhidi ambayo ni masdari ya wahada yuwahidu tauhida, kwamba lengo ni kuhusishwa huyo anayetajwa kwa sifa hii na upweke, umoja peke yake basi. Sasa ukishasema inagawanyika, inakuwaje tauhidi? Ushatengeneza sio mufradi tena, umetengeneza na muthanna ukaongeza na jamu, zimekuwa ni sio tauhidi, zimekuwa ni tauhidati. Sawa, zimekuwa ni tauhidati, sio tauhidi tena. Tauhidi inabidi iwe moja. Ukishasema ziko nyingi haziwi tauhidi tena, si inakuwa jamu. Kwa hiyo msijishughulishe shughulishe sana hii mijitu. Hawa ni watu ambao wameagizwa na wanalipwa kwa ajili wahakikishe watu wanakuwa Wakristo, lakini mle mle misikitini. Wawafanye watu kuwa Wakristo mle mle misikitini, wala wasiwatoe kuwapeleka kanisani, maana watu watawajua, watawashtukia, sawa, watakuwa wameshawatia alama kwamba wajamaa wanaingiza watu kwenye nini? Kwenye ukafiri, sawa. Watakuwa wanajulikana watu wanaingiza watu kwenye ukafiri, sawa. Kwa hiyo ndio maana wanaambiwa wawaingize watu kwenye Ukristo, lakini wawaache mle mle msikitini, ila waivuruge imani yao tu basi. Sasa hawa ndo madalali wa Ibilisi ambao wamepewa hilo jukumu. Hapo yuko kazini yeye, anapigania mshahara wake. Kwa hiyo msipoteze muda kukaa mkawa mnawafundisha watu habari ya sijui tauhidi zimegawanyika, sijui kuna tauhidi hii na tauhidi hii. Hakuna cha tauhidi hii na tauhidi hii. Tauhidi ni moja tu, na ndio maana ya hilo neno, sawa. Tauhidi ni moja tu, na ndiyo maana ya hilo neno, sawa. Kama zingekuwa nyingi, basi zisingekuwa tauhidi. Ushasema ziko nyingi, inakuwaje tauhidi? Tauhidi maana yake ni kumuhusisha na huyo unaomsifu na hiyo sifa na upweke. Sasa ukishakuwa ziko tatu au nne, tano au saba, huo upweke umepatikanaje sasa? Ungepatikanaje upweke huo? Yeah. Na kisha ukitaka kujua ni uongo, kwa nini wanahitilafiana? Kama ingelikuwa jambo hili ndilo alilolikusudia Mwenyezi Mungu, na tauhidi ndio msingi haswa wa dini yenyewe, kwamba ukikosea kwenye tauhidi basi haikusaidii kupatia kwenye swala, kwenye zaka, kwenye hija, kwenye saumu, kwenye chochote, kwa sababu tauhidi ndio msingi wa dini yetu. Ukikosea tauhidi basi hakukusaidii kupatia tena kwenye swala, zaka, hija na chochote kingine. Na ndio maana hawa wanajishughulisha na hili kusudi waliharibu. Wanajua wakishaharibu tauhidi ya mtu basi ndio wameshamharibia kila kitu. Ndio maana wanajitahidi. Kwa hiyo wapuzi tu, waacheni kafanyeni shughuli zenu, sio? Na ama mkijichanganya mkawasikiliza basi kwisha habari yenu. Yeah. Wao wamesimama na hili kwa sababu wanajua hapa ndio msingi mkuu wa dini ya Kiislamu uliposimama. Kwa hiyo wanajua wakiutengua huu msingi mkuu, basi jengo zima la dini yenu litakuwa limeanguka. Nyinyi mtakuwa Wakristo humo humo misikitini, na mtakuwa ni wafuasi wa Paulo humo humo misikitini, lakini wakati wenyewe mnajiona Waislamu. Kama ingelikuwa ni kweli, mbona sasa wao wenyewe wanahitilafiana? Mashehe wao wenyewe kuna wanaosema ziko tatu, wengine wanasema ziko mbili, wengine wanasema ziko tano, wengine mpaka saba, wengine bila shaka nadhani nishai kuona mahala wengine wanazungumza mpaka habari ya kuwa na tauhidi saba, wengine wanasema tano, wengine nne, Wengine mbili, wengine ndo hawa tatu. Kama ingelikuwa ni jambo la Mungu na Mtume, ikhtilafu ingetokea wapi? Isingepatikana ikhtilafu, kwa sababu jambo la Mungu na Mtume linaashiriwa wazi wazi na dalili ambazo hazihitaji uchambuzi, ziko wazi. Kama unavyosikia hivyo, tunaambiwa nguzo za Kiislamu ni tano. Ushawahi kumpata Muislamu yoyote mwingine kwamba akasema sio tano, ziko saba, ziko nane, ziko mbili? Kwa sababu ni jambo la kimsingi katika dini, dalili za maagizo yake huwa zinakuwa open, wazi kabisa. Hizi tauhidi kwa nini wanahitilafiana wenyewe? Kama zingekuwa ni jambo la Mungu na Mtume, kwa nini huyu aseme tatu, huyu aseme tano, huyu aseme mbili, huyu aseme ngapi, sijui nne? Kwa hiyo ndo dalili ya kujua kwamba wanatunga wenyewe kwa kadiri anavyoona hii itamsaidia kucheza na akili za watu, akawatia kwenye ukafiri kutoka kwenye Uislamu. Anawajibika na hilo jambo lake kulingana na huo mshahara alioahidiwa. Hajali wala yeye kwamba nyinyi mtapotoka kwa kiasi gani. Shida yake sio hiyo, shida yake ni malengo yametimu na alichotumwa amefanya na faida yake ameipata. Tunasikilizana eh? Labda nawezanga kusomeni kidogo tu kitu, sawa? Kujishughulisha kwanza na masomo kama haya ukawa unawafundisha watu ni ukafiri Ukafiri kabisa, kwa sababu wewe unaonekana umedhamiria, sawa, kuwavurugia watu imani yao, sawa. Nitakuonyesha inshallah. Hebu ngoja, mmenishawishi nichukue alau ka kitabu kidogo nikuonyesheni ka kitabu, mashaallah, kakubwa. Sawa. Haya, nakusomeni kidogo tu mahala, halafu niendelee na shughuli zangu, sawa. Haya. Hichi kitabu nilichoshika mkononi ni Siyaru Alami Nubala ambayo ni ya Shamsuddin Adh-Dhahabi, sawa. Wakati alipokuwa akiyazungumza manakibu ya Imam Shafi katika kitabu hichi, Imamu Adh-Dhahabi anaitoa tarjuma ya al-Imamu Shafi, sawa. Basi katika jumla ya maneno alionukuu kwenye mlango huo akasema katika vitu akiviogopa sana Imam Shafi na akitahadharisha watu ni swala la kuvamia mambo ya ilmu zinazohusu ungu na kumjadili Mungu personal, sawa. Kama hivyo tauhidi, siji kakaa hivi, ana mikono, siji ana kichwa, ana Imam Shafi anasema kawahi kufanya mjadala kama huo katika maisha yake, anasema mara moja tu. Anasema toka siku hiyo sijaacha kufanya istighfari, kumwomba Mungu anisamehe kwa kujiingiza kwenye jambo kama hilo, mara moja tu katika umri wake wote. Sasa haya anatuambiaje? Qala Abu Abdurrahmani As-Sulami, amesema Abu Abdurrahmani As-Sulami, samitu Abdurrahmani ibn Muhammad ibn Hamidi As-Sulami, naye anasema nimemsikia Abdurrahmani ibn Muhammad ibn Hamidi As-Sulami, naye kasema samitu Muhammad ibn Uqaili ibn al-Azhari, nimemsikia Muhammad ibn Uqaili Muhammad ibn Uqaili ibn al-Azhari, nimemsikia Muhammad ibn Uqaili ibn al-Azhari yakulu, anasema jaa rajulu ila al-Muzani. Sikiliza, amekuja mtu kwa al-Muzani, yasaluhu an shay'in min al-kalami, aje amuulize huyu bwana, kaja kumuuliza habari kuhusu masala ya elimu za kujadili kuhusu uungu. Elimu kalami ni elimu zote zinazohusiana masala ya watu wanaojishughulisha na Mungu mwenyewe. Yaani wameacha vitu vyote katika kazi za Mungu, wanajishughulisha na Mungu mwenyewe, kumjadili Mungu mwenyewe. Elimu yake inaitwa elimu kalami. Sawa. Anamuuliza nani? Al-Muzani. Sawa. Faqala, akasema Al-Muzani, huyo ndo katika wanafunzi wakubwa sana wa Imam Shafi. Anaeleza jinsi alivyojifunza kutoka kwa shekhe wake na shekhe wake naye alivyojifunza kwa shekhe wake. Hapa kuna darasa zuri sana. Amekuja kumuuliza akasema, inni akrahu hadha, siipendi hii, mimi naichukia. Al-Muzani anasema mimi siipendi, ninaichukia, bali sivyo tu, anha anhu minna, yakataza haya mambo. Sawa. Kama naha anhu Shafi'i, kama Shafi'i alivyokataza mambo ya kumjadili Mungu personal. Sawa. Imam Shafi'i alikataza masuala ya watu kumjadili Mungu personal, yani ye mwenyewe ndo unaingiza mijadala yako kumuhusu, utatokea kubaya tu. Sawa.
Anasemaje Al-Muzani? Imam Shafi kasema Al-Muzani sababu ya kukataa kujadili masala haya na akayakataza watu, anasema ni kwa sababu Imam Shafi anasemaje nani Imam Shafi nani Al-Muzani, laqad sami'tu Shafi'ia, hakika mimi nimemsikia kwa sikio langu Shafi yaqulu, anasema suila Maliku. Ndio maana nikasema huu mpango umekaa vizuri hapa. Al-Muzani ni mwanafunzi wa Imam Shafi, amekataza watu kumjadili Mungu personal, yeye mwenyewe Mungu kama Mungu, kuingiza mijadala yako kumuhusu utatokea kwenye maangamivu tu. Anasema ndivyo nilivyomsikia Imam Shafi akasema. Imam Shafi naye anasemaje? Suila Maliku, aliulizwa Maliki anil kalami, elimu hizi za kujadili kuhusu Mungu personal, yeye mwenyewe unamjadili yeye kama yeye, utatokea kubaya. Ameulizwa Maliki, na huyu anayesema Maliki kaulizwa ni Imam Shafi. Sawa, Imam Shafi naye anazungumza kutoka kwa mwanafunzi wake Al-Muzani. Kwa hiyo madhehebu yetu yote hapa imejengwa katika msingi wa ufahamu wa mabwana. Al-Muzani kamsikia Imam Shafi, Imam Shafi kamsikia Imam Maliki. Inaona Al-Muzani ni mwanafunzi wa Imam Shafi na Shafi ni mwanafunzi wa Imam Maliki. Sawa, anasema Imam Shafi aliulizwa Imam Maliki anil kalami, kuhusu elimu za kumjadili Mungu personal, Mungu yeye mwenyewe kabisa unamjadili yeye tu. Ina hivi, anakaa hivi, anafanya hivi, anaingia huku, anafanana na hichi, sijui nini, halafu unaitaita hoja zako. Wa tauhidi, na kuijadili tauhidi. Kaulizwa kuhusu masuala ya kumjadili Mungu mwenyewe, wa tauhidi, na kulijadili neno la upweke wa Mwenyezi Mungu, upweke wake, umoja wake Mwenyezi Mungu, wahadaniyatuhu, yani ule upweke wake Mwenyezi Mungu kuwa yuko mmoja. Jambo hili kulifanyia mijadala ndio katika ilmu kalami. Sawa, elimu ya kumjadili Mungu moja kwa moja ni haramu katika Uislamu. Jiulize kwa nini jamaa wanajishughulisha sana na hili jambo? Kwa sababu wanajua ndivyo watakavyowatoa watu kwenye dini na kuwafanya Wakristo. Hao watu wakiwa msikitini humo humo wanaachwa humo humo msikitini hali ya kuwa si Waislamu. Ndicho kinachoendelea, na hii mivuruvudu hii inachofanya ni hicho. Sawa. Faqala, akasema Imam Malik, Shafi anasimulia alipoulizwa Imam Malik maswali haya, mijadala hii, faqala, akasema muhalun, ni muhali. Imam Maliki kama alivyonukuliwa na Shafi, na Shafi kama alivyonukuliwa na Al-Muzani, na Al-Muzani kama alivyonukuliwa na huyu bwana anaosimulia hii habari Muhammad ibn Khair ibn al-Azhar. Sawa, anayetusimulia ambaye anamzungumza mtu alokuja kwa Al-Muzani. Naomba, nadhani nimeeleweka. Sasa Imam Maliki anasemaje? Muhalun ni muhali, anadhunna bin nabi, tumdhanie mtume kwamba sisi kumdhania mtume annahu alama ummatahu listinja. Unasikia kazi hiyo? Imam Maliki kwa sikio la Imam Shafi kanukuliwa akisema muhalun ni muhali, anadhunna, sisi kumdhania bin nabii, bwana mtume sallallahu alaihi wasallama, annahu alama ummatahu, kwamba mtume aliwafundisha umati wake aliistinja, mpaka jinsi ya kuchamba wakijisaidia. Mtume afundishe watu mpaka jinsi ya kuchamba wakijisaidia. Samahani, manake lugha zingine inabidi uwe muwazi, angalau labda watu hata kama wana vichwa vigumu kama mijiwe ya jahanamu wanaweza kukuelewa. Hapa Imam Maliki anamaanisha haiwezekani mtume wa Mwenyezi Mungu awafundishe watu mpaka jinsi ya kujinawisha wakinya, halafu walam yuallimuhum tauhida, kisha mtume kawafundisha watu kuchamba wakinya, halafu hakuwafundisha tauhidi. Tauhidi ni ile aloifundisha Mtume Muhammad. Imam Maliki anachomaanisha hicho, kama Mtume Muhammad hakufundisha tauhidi kiasi ambacho kimeeleweka, sasa watu wakajikuta wana haja ya kuichambua tauhidi kwa jinsi wanavyoona wao sasa hivi, watakuwa wamemfanya bwana mtume kuwa kaacha lililokuwa muhimu aloletewa akafanya jingine. Vipi awafundishe watu kuchamba wakishakunya, halafu asahau kuwafundisha tauhidi kwa ukamilifu wake, mpaka eti aondoke, ilobaki wasimame hawa wahuni ndio waelekeze watu wa tauhid. Na Imam Maliki anasema na tauhidi maqalahu nabi, ni ile aloisema mtume mwenyewe, basi hakuna cha nyongeza, hakuna cha kupunguza hapo. Umirtu an uqatila nasa, ameiweka hiyo hadithi ya bwana mtume.
Imam Maliki anasema Mtume kasema, nimeamrishwa anuqatila nnasa, nipigane na watu hata yakulu, mpaka watakaposema la ilaha illa Allah, mpaka waseme hivyo. Wakishasema hivyo wakakubali kwamba hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Imam Maliki anasema hiyo ndiyo tauhidi. Sawa. Akaendelea, fama usima bihi damu, lile neno ambalo au lile jambo ambalo mtu akilifanya damu yake itakuwa imehifadhiwa, walmalu, na mali yake itakuwa salama. Haqiqatu tauhidi, hiyo ndio tauhidi ya hakika. Imam Maliki kwa mujibu wa sikio la Imam Shafii na Shafii kwa mujibu wa sikio la Al-Muzani wamefundishana wakaelewa. Mwalimu mmoja akamfundisha mwanafunzi wake na mwanafunzi naye akamfundisha mwanafunzi wake kwamba unaposema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, basi tauhidi hapo imekamilika. Sawa, hakikatu tauhidi. Imam Maliki anasema fama usima bihi damu, lile neno ambalo mtu akilitamka akaliamini, damu yake itakuwa imehifadhiwa, imelindwa, walmalu, na mali yake itakuwa imehifadhiwa. Hakikatu tauhidi, hiyo ndo tauhidi ya hakika. Hiyo ndo tauhidi ya hakika. Hakusema hiyo ndo tauhidi, akasema hiyo ndo tauhidi ya hakika. Kwa hiyo ina maana kinachojadiliwa hapa ni masuala ya namna gani mtu akisema neno hilo, neno litamtoa katika ukafiri na kumwingiza kwenye Uislamu kwa hakika, ni mtu kushuhudilia la ilaha illa Allah basi. Kwa hiyo sisi ni watu wa madhehebu ya Imam Shafi. Imam Shafi alikuwa ni mwanafunzi wa Imam Maliki na Imam Shafi kamfundisha mwanafunzi wake Al-Muzani. Madhehebu yetu tauhidi ni hii, hakuna cha vigawanyo tena wala hakuna cha bla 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 bla. Hao ni njaa yao na shida yao inayowasumbua huko waliko, kwa mujibu wa huyo alowaagiza na namna alivyowatuma waje wafanye. Kwa hiyo ukisikiliza swala la tauhidi katika sura hii ya Imam Maliki aliomuelekeza Shafi na Shafi aliomuelekeza Al-Muzani, umesikiliza tauhidi ya hakika na ambayo ndiyo tauhidi. Na ndio maana nimekwambia, kwani tauhidi ni nini? Tauhidi ni kile kitu ambacho neno lile ambalo mtu anatoka kwenye ukafiri kupitia neno hilo anakuwa Muislamu. Kama zingekuwa zimegawanyika, mtu Uislamu wake usingekubalika, ila atoe zote, ashuhudilie zote. Ingekuwa tauhidi zimegawanyika, basi mtu asingekubaliwa kuingia kwenye Uislamu ila ashuhudilie tauhidi zote. Kwa hiyo angekuwa na kazi ya kushuhudilia uluhia kwanza, aseme ashhadu an la ilaha illa Allah, halafu ashuhudie rububia, atoe tauhidi ya rububia. Si mmesema ziko tatu? Ina maana mtu akipungukiwa moja hapa anakuwa hajakubaliwa Uislamu wake. Ingebidi mtu anoingia kwenye Uislamu kwa mara ya kwanza ashuhudilie zote ndio Uislamu wake ukamilike, kwa sababu akishuhudilia moja atakuwa kashuhudilia tauhidi pungufu. Kuna mpuzi kabila hiyo bado yupo katika Uislamu wa kweli? Ukiona hivi sio wao Waislamu hao. Sisi ni Waislamu. Hawa Wakristo wanaosali kwenye nyumba zinazofanana na misikiti, hawa mapadri wanaovaa kanzu kama za Waislamu ndo wanaofundisha upuzi kabila hii. Kwa hiyo msiingie kwenye majungu yao na fitina yao, mkaingia kwenye matatizo ya kuiacha dini yenu huku mkidhani mmo. Hilo ndo lengo lao wao. Kwa hiyo wapuzi waacheni, fanyeni yenu. Tauhidi ya kweli ni hii. Imam Maliki anasema ambayo mtu akiitamka anakuwa kahifadhika yeye na mali yake na damu yake imelindika. Umirtu an uqatila nnasa hata yaqulu la ilaha illa Allah, nimeamrishwa nipige watu vita mpaka waseme la ilaha illa Allah. Wakishasema hivyo basi damu yao iko salama, na mali zao ziko salama na heshima yao pia iko salama. Sio? Ina maana hiyo ndio hakika ya tauhidi. Na Imam Maliki kaendelea kufafanua, fama usima bihi damu, kile kitu ambacho damu inaweza ikalindwa kwacho na mali ikaweza ikahifadhiwa kwacho, hiyo ndiyo hakika tu tauhidi. Hiyo ndio tauhidi hakika, tauhidi ya hakika. Unajua maana ya neno hakika? Maana yake ndiyo tauhidi iliyokamilika, haina upungufu wala ziada hiyo. Kwa hiyo tauhidi ya Waislamu wa kweli ni hii. Hiyo mnaoisikia ya wapuzi kama hawa ni ya kanisani hiyo, lakini badala ya kuzungumzwa Kiswahili inasemwa kwa Kiarabu, alafu nyinyi mnafikiri ni dini yenu. Kwa hiyo nafikiri mmeshanielewa hapo. Msisikilize wala msifuate wala msishawishiwe. Hawa ni madalali wa Ibilisi, wako kazini, wanapigania matumbo yao. Faliyadhu billah. Sawa? Yeah.
Mwenyezi Mungu atajua jinsi ya kutulinda inshallah na shari zao na ubaya wao na uovu wao na ukafiri wao, kwa sababu tangia hivyo Uwahabi ni Ukristo kabisa kabisa, isipokuwa wanajifanya tu. Manake kama wangesema waziwazi wakajulikana, hakuna Muislamu angekubali kuwasikiliza wala kuwafuata. Kwa hiyo ina maana inabidi wauingize huo Ukristo, lakini kitaalamu sana. Sasa katika utaalamu wao ndo hivyo wanakwambia hiyo habari ya kwamba sijui imegawanyika sijui nini, lakini nadhani Imam Maliki kamaliza hii kesi hapa. Kwa hiyo akikwambia huyu mpuzi kwamba tauhidi imegawanyika sijui mafungu matatu, mwambie ya kuingilia kwenye Uislamu ni ipi? Sasa akikwambia akakutajia moja, muulize hizi zingine zinapatikanaje, na umesema Uislamu haukamiliki mpaka mtu ashuhudie tauhidi tatu. Kwisha. Sawa. Atabwa Yanga bwa Yanga tu hapo kuona aibu. Lakini hata masala ya malaika wa kaburini pia yanatutosha sisi kujua tauhidi hakuna za vigawanyo wala nini. Nani alokukuta kwamba maiti kaburini malaika wanaenda kumuuliza kuhusu tauhidi tatu? Malaika kaburini wanaenda muuliza Muislamu kuhusu tauhidi moja? Na nadhani neno ambalo mtu anaondokea duniani kuelekea akhera ndio lilokamilika zaidi na ni salama zaidi kwake kuliko neno jingine lolote. Kama ingelikuwa tauhidi zimegawanyika, basi maiti angetakiwa azishuhudilie zote ili kuthibitisha kuwa kaja Muislamu, kaja muumini vile vile alivyokuwa ametoka duniani. Na hakuna anayejibu maswali ya malaika maswali matatu, kwa maana ya kila swali moja liwe limewakilisha tauhidi moja. Umeshasikia hivyo kwamba malaika wakifika kule wanakuuliza marabuka, halafu wakuulize wamani ilahuka, halafu wakuulize waman swahibu lasmai wa sifati. Mshasikia hiyo? Sawa. Swali ni moja tu, marabuka, Mungu wako ni nani? Jibu moja tu, Allahu Rabbi, Allah ndio Mungu wangu. Kesi imekwisha. Na ndio maana unaona majina yametumika yote hapo kuonyesha kila moja liko kwa niaba ya jingine. Lolote litakalotumika ndio lengine lile lenzake limetumika mle mle katika jumla ya lile moja. Sawa? Ukishasema la ilaha illallah, manake ndio umeshamaliza kila kitu kinachohusiana na sifa na utakatifu wa Mungu. Ukishasema la ilaha illallah, basi manake ndio umeshasema la rabba illallah. Sawa? La razika illallah, la rahima illallah, la manana illallah. Basi hapo ukishatamka moja, basi yangine yote yanaingia humo ndani. Kwa hiyo kwa maana hii hawa waongo wanatuambia kwamba kwa kutamka jina moja la Mwenyezi Mungu, lile jina haliwezi kuwakilisha mengineyo yoyote, isipokuwa kila moja ulitamke kivyake. Tu kwenda maluni wakubwa,